Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, japo tumepata injury moja leo imeongezeka. Kwa tuna injury wachezaji wanne. Lakini tatizo lilikuwa kubwa dakika baada ya kuingia kipindi cha pili, game plan yetu ilifeli kidogo. Tukawachia kina Nyonzima wale wakafanya kidogo wanapotaka. Ukiangalia kwa dakika ya 7 tunafungua goli, dakika ya 12 tunafungua goli. Hapo ndo kidogo ndani ikafeli, ndo matokeo yakawa 2-2.
Kati ya wachezaji wanne uliowakosa miongoni mwao ni kinara wa mabao Saidi Dilunga, ilikuwa ni pigo kwenye timu yako?
Sana tuna Said Dilunga, kapteni wangu, kuna Damas, wengi katika timu ya leo first 11 yangu hawa wachezaji watatu hawa.
Umekuwa na mwendelezo ambao matokeo ni kama majukumu majukumu, unapata matokeo chanya, baadaye mechi inakuja unapoteza. Labda kitu gani unatakiwa ukifanye kuelekea mwishoni kabisa mwa msimu?
Ya, unajua ngumu kwa sasa hivi kwa sababu ukiangalia timu yetu nyonge, huwezi kucheza mechi tatu za kusafiri na masafa wewe. Afu unatumia basi. Kwa huwezi kupata matokeo mechi tatu ukasucceed matokeo yale. Mfano, utoke hapo unakwenda Mwanza, kutoka Mwanza unakwenda Tanga, kutoka Tanga unakwenda Mtwara plus. Wafu unatumia usafiri wa gari kila mechi siku tatu. Kwa hivyo huwezi kupata matokeo chanya, lazima itakuwa ndio hivyo. Ujazie jazie, mechi mbili ushinde, mechi moja draw, ndio matokeo yanakwenda kwa hivyo.
Tumeona mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Simba leo. Labda Simba kubadilisha kikosi chao kumeathiri game plan yako ambayo uliandaa kwa ajili ya mchezo wa leo.
Hajabadilisha matokeo haja nini? Sorry, Simba timu yao ndio ile ile. Kwa sababu ukiangalia wale wote wanaingia replace nafasi wale. Hamna hata mmoja alikuwa hajacheza hata mechi moja. Kwa hivyo Simba ile ile. Kwa mimi kwa approach yangu ile inacheza na Simba, kwa hivyo na mimi nijue nicheze kwa sababu najua peta nitakuwa ndio ile ile.
Kabla ya mchezo kulikuwa na hofu ya mwamuzi. Vipi, umeridhishwa na waamuzi jinsi walivyochezesha?
Unajua waamuzi wetu sisi bado tutake sitake, mechi ya Yanga na Simba lazima wana base. After umeona penalty ya pili ile. Mtu kauteke mpira, katoa penalty hapo hapo upande hapo upande wetu sisi lazima ni vile vile. Mchezaji wetu na kauteke kapiga hajapiga firimbi. Ile ile. Kwa hivyo unaangalia maamuzi mechi ya Yanga na Simba zina matatizo. Na Ranya Azam mwenyewe wanaonesha. Kwa hivyo mtu akitaka aiangalie mwenyewe refa ana advantage gani Simba, ana advantage Ruvu. Ile mechi angalia yote, afu mwenyewe utasema kweli hao kuna advantage fulani anapewa.
Kwa hivyo rai yako ni ipi sasa kwa bodi ya ligi?
Sina rai kwa sababu mimi napenda Azam wanaonesha mechi. Kwa hivyo wenyewe bodi ya ligi wanaona mechi zinazoonyeshwa na waamuzi wao. Kwa hiyo siwezi kuambia kitu. Ingekuwa zioneshwi tuko complain, lakini mechi inaonyeshwa. Wafuatilie waamuzi wao, waangalie mechi, wachukue CD mechi hii afu waangalie mfano matatizo gani. Wameenda usikite tatizo. Tumecheza mwaka jana mechi ya mwanzo na Yanga vile vile hapo. Penalti 4. Sijamsikia hata mwamuzi kwamba nyoko. Kwa hiyo tushazoea matatizo kama haya. Kwa hiyo tutakwenda kama ligi inavyokwenda bwana. Hivi wanavyoenda tutakwenda hivyo tutafundisha nini nyia shuhuda mnaona timu inavyocheza, watu wanaonewa wapi, tutakwenda hivyo.